Hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala TV, kwa maana hii ni chaneli yako pekee ya kimichezo inayokupatia update mbalimbali za kimichezo ndani na nje ya nchi kwa masaa 24. Huwezi kukuta sehemu nyingine yoyote zaidi ya kwetu sisi Mangala TV, kwa maana sisi ndio ulimwengu wa kimichezo duniani kote. Kazi yetu ni moja tu, kukuhakikishia wewe tunakupatia kilichokuwa bora, kilichokuwa sahihi kabisa, kwa maana sisi tunakupa chakula cha kiroho katika ulimwengu wa kimichezo. La msingi tu endelea kufuatilia peji zetu, mitandao yetu ya kijamii. Tunakukumbusha tu kusubscribe, kulike, ikikupendeza unaweza kushare video zetu nyingi kabisa na nzuri tulizokuandalia. Pia unaweza dondosha komenti yako hapo chini, tuambie unatupata ukiwa wapi, ama unatupata ukiwa mkoa gani. Basi mambo yanakuwa barabara kabisa, mambo yanakuwa mazuri. Jambo la msingi nikwambie tu, hii ni Mangala TV inayokupa update kutokea jijini Tanga, huku mapenzi yalipozaliwa, Tanga raha, unaambiwa Tanga ya mapenzi. Cha msingi nikwambie tu lile jambo lilokuwa likisubiriwa kwa muda mrefu basi hatimaye limefika. Kile kilichokuwa kinaulizwa basi sasa kimekamilika. Hapa nakwambia tu hii ni Young African dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao unakwenda kuchezwa hii leo, moja mchezo bora kabisa, mchezo wa kukata na shoka unakwenda kupigwa katika dimba la Mkwakwani jijini Tanga. Mengi yakiongelewa, mengi yakizungumza, lakini la msingi tu nikwambie basi Tanga raha, Tanga raini. Kikosi cha Young African kikiwa kimewekwa wazi, kikosi hicho ambacho kikiwa kimesheheni nyota kibao, wanaokwenda kupuliza zile dakika 90 ama kwenda kucheza zile dakika 90. Kikosi hicho ambacho kikosi bora kabisa cha msimu mpya wa Young African, kikosi ambacho kwangu mimi hiki ndicho kikosi cha kimataifa, lakini kikosi hiki kikiwa kimepungukiwa wachezaji takribani watatu ambao hawapo kwenye kikosi hiki. Wachezaji wa Young African watatu ambao hawapo kwenye kikosi hiki. Basi hapa tunakuja kukuta mlinda mlango hapa mlinda mlango hatari kabisa Djigui Diarra hayupo katika kikosi hiki cha Young African. Pia tunakuja kumkuta mshambuliaji nambari 1 Kennedy Musonda naye hayupo katika kikosi hiki cha Young African. Pia mchezaji mpya Skudu naye hayupo katika kikosi hiki cha Young African. Shida nini mpaka haya yanatokea? Tunaambia wachezaji hawa ambao wana matatizo ya kifamilia. Diarra yeye ana matatizo ya kifamilia, Skudu akiwa amepata majeraha siku ya mechi dhidi ya Azam, Kennedy Musonda naye akiwa amepata majeraha siku ya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo huu wa Simba na Yanga ngao ya jamii. Hili ni pigo kubwa kwelikweli ambao wamelipata Young African. Naweza kusema pigo hili ambalo kwa namna moja ama nyingine hii ni fursa ama ni wasaa mzuri kwa klabu ya Simba kufanya mapinduzi ya soka na kuandika historia mpya. Simba FC wao wakiwa na wachezaji wao rukuki ama wachezaji wao waliosheheni kabisa, kikosi chao cha kwanza kikiwa kimeimarika, wachezaji wote wakiwemo, Miquissone akiwemo, Clatous Chama akiwemo, golikipa namba 1 Ali Salum naye akiwemo, Fabius Ngoma akiwemo, Walter Chemaloni akiwemo, Onana, wote wakiwepo katika kikosi cha kwanza. Kikosi hicho cha kwanza cha Simba kinachoaminika kwenda kuleta ushindani kweli kweli. Mwalimu Moses Phiri akiona mpango ama namna gani anakwenda kumwanzisha Moses Phiri, moja ya mchezaji hatari kabisa. Kwangu mimi huyu ni fundi wa mpira.
Jean Baleke naye akiwepo, Kibu Denis naye akiwemo, Mohamed Hussein Tshabalala, Shomari Kapombe pamoja na Mzamiru Yassin, bila kumsahau Saido Ntibazonkiza wakienda kutengeneza kile kikosi cha Simba. Putin mkata umeme naye akiwepo, Inonga Baka Varane akiongeza mashambulizi kutokea nyuma. Kwa namna hiyo unaona kabisa klabu ya Simba FC wakiwa wamezamiria kwenda kufanya jambo kubwa, lakini wapinzani wao wa Yanga African wao wakiwa wamewakosa wachezaji muhimu kweli kweli. Mwalimu Gamondi ana namna ya kufundisha ama kukiweka kikosi chake katika ushindani. Anaweza kumtumia Stephane Aziz Ki kama mchezaji wa mwisho pamoja na Clement Mzize na kwenda kumpa matokeo. Bado kikosi cha Yanga kina nafasi kubwa ya kwenda kushinda kwenye mchezo huu, japo Simba wanakwenda kudominate kwa sababu wao wana wachezaji wengi ambao wako hawana majeruhi hata mmoja. Hiyo ni nafasi pekee kwa klabu ya Simba kwenda kuitumikia vizuri, kwenda kumjeruhi da Yanga African, lakini mbinu za walimu zitakwenda kuamua nani anakwenda kumaliza dakika 90 kwa kupata ushindi, nani anakwenda kumaliza dakika 90 kwa kulukaluka. Lakini kwangu mimi mwenye mpango mzuri ndiye anakwenda kufaidika ama anakwenda kumaliza dakika 90 kwenye ari ya ubora mkubwa kweli kweli. Dakika 90 zitakwenda kuamuliwa kwa ufundi wa soka kubwa kweli kweli utakaopigwa. Imani yangu yoyote yule anaweza kwenda kutoa ushindi huu ama ngao hii ya jamii, iwe Yanga ama iwe Simba, kwa sababu wote wana vikosi bora, wana vikosi viwili. Mbinu za walimu zitakwenda kuchagiza kupata ushindi wa dakika 90, lakini tukumbuke tu Robertinho yeye akiwa na nafasi kubwa kwa sababu kipindi hata alivyokuwepo Nabi alimfunga profesa huyo Nabi. Sasa je, kwa mwalimu huyu wa Yanga African Gamondi, Robertinho anaweza akafurukuta ama anaweza akabanwa mbavu? Ni mtazamo wangu kuelekea dakika 90 za lala unono ama lala salama zitakazo kwenda kuamua kati ya Yanga ama Simba, nani kutoka kidedea, nani kumaliza dakika 90, nani kulia, nani kuondoka na huzuni, nani kurudi Dar es Salaam akiwa na furaha, wakilitikisa lile kombe la ngao ya jamii. Basi ni wasaa wa kusubiri dakika 90 zikamilike, then tuone sasa kipi kinakwenda kutokea, kipi kinakwenda kujiri. Hii ni Mangala TV, channel yako ya kimichezo. Kazi yetu sisi ni kukupasha tu update mbalimbali za kimichezo. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment. Asante.